Fitness.
Ya jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimekamilika. Uongozi wamekamilisha upande wao wa maandalizi administration, na sisi upande wa makocha tumekamilisha kuandaa mabondia kwa ajili ya fight ambayo itakao wakabili mabondia wetu wa Mafia. Baadhi watachezea mikanda mikubwa na wengine upcoming watachezea fight ambazo itanyanyua rekodi zao. Kwa hiyo sisi kama makocha wa Mafia wote kwa pamoja tumeandaa mabondia vizuri, wapo tayari kutoa burudani inshallah. Cha kwanza mimi nitawashukuru viongozi au uongozi wote wa Mafia Boxing Promotion kwa uwekezaji mkubwa, kwa sababu kuleta mkanda mkubwa wa WBC International Silver hapa nchini kugombaniwa na bondia Mtanzania ni sifa kubwa sana kwetu. Kwa hiyo tumejiandaa kutokana na ukubwa wa pambano hilo. Kwa hiyo na opponents ambao tunaenda kucheza naye sio mpinzani ambao tumechagua sisi, ni chaguo la WBC kutokana na ukubwa wa event. Kwa hiyo ni bondia mzuri na ni mkali. Kwa hiyo tumejiandaa kutokana na technique na tactics zake ili tuende tukafanye vizuri, mkanda ubaki nyumbani inshallah. Naamini Mafia Boxing Promotion imekuja kuleta mapinduzi na mabadiliko makubwa kwenye tasnia hii ya boxing Tanzania, kwa sababu kila event ya Mafia tunakutana na uwekezaji mkubwa ya mikanda mikubwa sana. WBC Afrika ishachezewa mara kadhaa, WBO Afrika, WBO Global, na sasa hivi wanaenda kuchezea mabondia wawili, Ibrahim Mafia pamoja na Yohana Mchanja, WBC Silver International. Kwa hiyo sanction fee yake si chini ya dola 10,000. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa sana. Kwa hiyo naamini wapenzi na watazamaji na wadau wote wa boxing watakuja kutunga mkono, kutusapoti, kumshangilia Ibrahim Mafia pamoja na Yohana Mchanja na jumla mabondia wote wa Mafia watakaoshiriki kwenye event hiyo ya Knockout ya Mama Season 9 inshallah. Mimi ushauri wangu ni kwa mabondia tu, mabondia wawekeze sana kwenye nidhamu, wawekeze sana kwenye nidhamu, na wakiwa wanaelekea pazuri wasilewe sifa, wasilewe sifa. Mabondia, narudia tena, mabondia wekezeni kwenye nidhamu. Nidhamu ndo njia pekee ambayo itakayowapeleka kwenye mafanikio. Wekezeni kwenye nidhamu, na mkishapata rekodi msilewe sifa. Fanyeni mazoezi kila siku kama vile unacheza fainali kesho. Kwa kumalizia, tupo tayari, tupo tayari, mabondia wako fiti, kuanzia kapteni wa Mafia Ibrahim Mafia mwenyewe nipo naye, yupo chini yangu, yupo tayari, na kamati lote na mabondia wote wa Mafia Boxing Promotion wapo tayari kutoa burudani kali, na wadau nawaomba wajitokeze kwa wingi waje kuona boxing standard na high class boxing siku ya tarehe 30 Julai pale Superdome Masaki inshallah. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, siku hii ya leo kulikuwa tarehe 28, kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari katika kutambulisha fight ya tarehe 30 itakayofanyika pale Superdome Masaki. Fight hiyo ambayo inaitwa Knockout ya Mama Season 8 itakayofanyika pale ukumbi wa Superdome. Kutakuwa na fight nyingi kali sana za kimataifa kama vile Ibrahim Mafia atakayecheza na bondia kutoka nchini Ghana. Vile vile Richard Mtangi atakayetetea Ibrahim Mafia atakayecheza na bondia kutoka nchini Ghana kwa kugombania ubingwa wa WBC Silver, WBC International Silver utakaowasili hapa nchini tayari kabisa kugombania na bondia hawa wawili kati ya bondia wetu wa Tanzania na bondia Ibrahim Mafia na bondia Ibrahim Mafia na bondia kutoka nchini Ghana atakayewasili hapa tayari kabisa kwa ajili ya pambano hilo kali sana kwa mara ya kwanza hapa nyumbani Tanzania. Vile vile kutakuwa na bondia Richard Mtangi atakayetetea ubingwa wake wa WBO Africa. Vile vile na mabondia wengine watakaocheza na mabondia wengine wengi watakaocheza mapambano ya utangulizi katika fight hizi za kimataifa itakazofanyika pale ukumbi wa Superdome Masaki tarehe 30. E bana, hakikisha unakuwepo, hii si ya kukosa. Changamka, usije kusema sijakwambia. Nikiripoti kutoka katika mkutano huu wa waandishi wa habari, Dragon Kaisom, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.